Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Heshimu watu
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam. Vipi hali yako mzima?
wote,
Sawa
Khair, khair, sawa khair.
Alhamdulillah, sijambo na wewe?
Au
Alhamdulillah.
fanya haki
jambo khair.
Sijambo tumani.
Tafadhali sana.
popote.
Unatoka wapi sasa?
Baba, mmetoka kuswali, tumeswali pamoja. Hujaniona kwani?
Ah, sawa sawa, kweli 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 kweli. Naam, naam.
Ndio ndio. Baba, leo mmeshangazwa sana na mama leo.
Khair.
Nilikuwa nipo na wenzangu, tukawa tunacheza, tukataka kwenda kuswali msikiti pale pale.
Nilikuona pale nje nyumbani pale. Nimekuoneni, nimekuona
Sasa tulikuwa tumepanga twende tukaswali kule msikiti wa kule bondeni kule. Lakini mama kaniambia kuwa nikaswali msikiti wa kwetu.
Msikiti wetu. Nafikiri mama kidogo mimi nitamfahamisha.
Ndio ndio.
Niachie mama, nitakaa naye kwa hatua, nitamfahamisha vizuri.
Ndio.
Hakuna msikiti wetu na wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, wa anna almasajida lillah. Misikiti yote, msikiti wa bondeni au kule gerezani au kule mjini, kule Chake Chake, hapa sijui Matrah, hapa sijui wapi, yote hii ni misikiti ya nani? Misikiti ya Allah, ni nyumba za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah. Na.
Kwa hivyo patapoadhiniwa ukasikia adhana, upo unacheza na wenzako kule mpira au upo pale mtaani, msikiti wa karibu ingia ni msali. Hakuna msikiti wa kwao na msikiti wetu. Sisi tunajitahidi sana tukusanye umma. Nyinyi watoto wadogo mkianza kuvurugwa akili, msikiti wao na msikiti wetu, umma utafika wapi baadaye? Itakuwa kila mtu na chake, kila mtu na madhehebu yake, na sisi hili hatulitaki.
Ndio ndio.
Mwanangu, mimi kama ni baba yako na kunasihi, na pia mama yako nitamnasihi vile vile, nitakaa naye kwa hikma na mawaidha mema, nitamfahamisha ya kwamba Maati Asad msikiti wote ule aende hasa na wenzake bila kuzingatia ni msikiti wa madhehebu gani au kidha. Na namalizia nasaha yangu mwanangu ya kwamba katika enzi ya sahaba yote hayakuwepo, kulikuwa na msikiti ambao unakusanya, na sunna ni kukusanya, kukusanywa katika msikiti na sio kuacha msikiti kwa sababu ya kufarikisha watu. Sisi tunajitahidi kuleta umma katika umoja. Allah mtukufu anasema hivi, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Katika aya nyingine, wa ana rabbukum fattaqun, hakika umma wenu huu ni umma mmoja, sio kila mtu na msikiti wake na sio kila mtu na dhehebu lake.
Moja.
Umma ni mmoja. Kwa hivyo jitahidi sana Asad na watoto wote ambao watakisikia klipu hii ya kwamba misikiti yoyote ile popote pale patapoadhiniwa, ingia musali, shirikiana na Waislamu, tuwe jamaa, tuwe pamoja, tushikamane, tuungane, tuwe mbele katika kuongoza umma huu na sio watu ambao sababu ya kufarikisha au kuachanisha. Umefahamu Asad? Kwa hiyo hilo ndo nataka kuambia na kwamba mama inshallah taala mimi nitamsemesha.
Ndio ndio baba.
Sawa?
Sawa.
Inshallah taala.
Inshallah.
Asante.
Sasa kwa hiyo baba, mimi nina swali bado.
Naam.
Kwa hiyo unavyomaanisha kuwa mimi hamna sehemu yote naweza nikaswali msikiti wote.
Naam, naam. Msikiti wote ukienda nenda kasali Asad.
Kwa hiyo naweza nikaswali na wenzangu.
Shirikiana nao katika kila jambo ambalo lina kheri ndani yake. Hasa sala zima la swala, shirikiana nao, wala usitie hofu, usitie wasiwasi wote.
Inshallah.
Na Allah atakubarikia, atakutakabalia amali zako ya Rabbi.
Ndio ndio. Inshallah.
Sawa?
Na.
Inshallah, asante.
Yalla, shukran sana.
Asante sana.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Heshimu